Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TVN? Bwana, huko mtandaoni kimenuka kinoma noma baada ya shabiki mmoja wa mwanadada Official Nandy kupitia Instagram alipodondosha comment nzito, comment fulani ambayo inawezekana zipo comment kama hizi nyingi sana, lakini labda Nandy alibahatika kuiona hii na akaona hapana, lazima niitolee uvivu comment hii hapa. Hii comment huyu anaonekana ni mwanadada, aliandika kwamba utadhani wewe ndio wa kwanza kubeba mimba, alafu akaweka kimoji fulani cha kumnyodoa. Endelea kuonyesha huo mtungi wako, alafu ndo utajua maana ya walimwengu. Ehe, hii ndo comment ambayo aliandika huyu bidada, sitotaka kumtaja jina lake, nadhani unaitazama hiyo comment hapo. Na chini yake mwanadada Nandy aliamua kumjibu baada ya kusoma ujumbe na kumtouch inaonekana. Akamjibu kwamba tokeni huko na imani zenu za kipumbavu, kachawianeni huko, maana mnahisi kila mtu ni wa kuingiwa kitoto, try me. Afu akamfyonza fulani hivi akimaanisha kwamba huyu Nandy bwana sio kuingiwa ingiwa kitoto. Kama unadhani huko mtaani kwenu mnaingiliana kitoto kwamba mtu akiwa na ujauzito na vitu kama hivyo hapo mnamchezea, baadaye wengine mpaka wanazaa mifuko hiyo iko. Kwa hiyo Nandy amempa warning kwanza huyu shabiki ambaye anahisi yeye kuonyesha kwake, kuonyesha kwa tumbo lake ili kuweza kutunza pia memory kwamba alishawahi kubeba mimba na vitu kama hivyo hapo vinawakera watu wengine kuposti hizi picha mitandaoni. Ameambiwa kwamba bwana mumuache kwa sababu yeye anajua uchungu wa alichokibeba. Kwa hiyo hii ni comment ambayo Nandy ameweza kuijibu. Yawezekana kuna comment nyingi ambazo zinamshutumu Nandy kuweza kuonyesha tumbo lake, lakini hii inafanyika sana especially kwa nchi za wenzetu. Mtu kama Rihanna, tunajua Rihanna toka amebeba ujauzito mpaka miezi 9 imefika na akajifungua, tunajuaga kila siku tunapata picha mpya tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigeni sana labda kwa nchi ya Tanzania, lakini pia dondosha comment yako kama ni mwanamke ambaye ulishabahatika kupata mtoto ama kujifungua, ulishawahi kutana maneno gani ya fedhea kwa wenzio baada ya kuwa ni mtu ambaye unaonyesha onyesha tumbo lako vitu kama pengine labda uonyeshi, lakini tu maneno ya binadamu na vitu kama hivyo. Dondosha comment yako. Hapa ni Bongo Plus TV, mimi naitwa Lil CK, your daily host. Usisahau kutufollow pale Instagram Bongo Plus TV, subscribe Bongo Plus TV YouTube channel yetu, lakini pia turn on notification kwa sababu hii ndio sehemu pekee ya wewe kupata habari zote na udaku kama huu hapa. Mimi sasa hivi na sign out. Thank you for your time.